Okay, tunaendelea na kipengele kinachofuata baada ya kumaliza kipengele kilichopita. Jina langu naitwa Mwalimu Paul Mgazi. Usiwe na shaka kwa habari ya kutaka kujifunza kusoma na kuandika, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Fuata utaratibu wa teknolojia inavyotaka. Wakati ulishindwa shule, ulikuwa mdogo, ulikuwa hujitambui. Sasa uko mtu mzima, unahitaji mwenyewe uchati, unahitaji mwenyewe uandike, unahitaji mwenyewe kusoma Biblia, unahitaji mwenyewe kusoma gazeti, kusoma habari kutoka marafiki zako. Unashindwa. Kiswahili inawezekana kabisa kujifunza. Fuatilia uwe nami. Okay, hii ni video sehemu ya pili. Video hii sehemu ya pili itakusaidia wewe kwenye mwendelezo wa zile silabi tulizoanza kujifunza mwanzo. Tumejifunza irabu, tumejifunza silabi, irabu a, e, i, o, u, silabi ba, be, bi, bo, bu, silabi da, de, di, do, du. Sasa tunaingia kwenye silabi inayofuata. Sawa, eh? Silabi inayofuata kutoka pale ni silabi ni F, ni fa. Hii ni silabi fa. Fa, fe, fi, fo, fu. Ninapoandika angalia mkono nimeanzia wapi, nimemalizia wapi, na ndivyo ambavyo inatakiwa na wewe uandike hivyo hivyo. Siwezi kuelekeza kila kitu kwa muda huu, video itakuwa ndefu sana. Sasa hizi ni silabi fa, fe, fi, fo, fu. Kwa nini tunasema fa? Kwa sababu pana a, fe kwa sababu pana irabu e, fi kwa sababu pana irabu i, o kwa sababu fo kwa sababu kuna irabu o. Kumbuka kinachotuongoza na ni hizi irabu a, e, i, o, u. Hizi zikiungana na herufi, hii ni herufi, sawa? Herufi ikiungana na irabu tunapata silabi. Kwa hii tunasoma fa, fe, fi, fo, fu. Lengo la irabu na silabi ni kuunda maneno. Hakuna neno ambalo unaweza kulitamka kwa Kiswahili halafu lisiandikike kwenye maandishi. Hapana, na ndio maana tunajifunza. Kwa hiyo hapa kwenye silabi tunaweza kupata maneno kadhaa. Mfano neno fua, mfano neno fua, mfano neno fua, mfano neno fua. Fua ya hivi, fua nguo, fua, wash. Okay? Ni neno ambalo limetokana na silabi fu, i hapa, na irabu a. Okay? Sasa tuna neno lingine tunaweza kulipata 4 4 4 4 4 4. Mwesikia mtu anakuambia amelala 4 4 4. Zinatamkwa mara ngapi? Mara tatu. 4 4 4. Kwa silabi hizi zinaweza zikatuundia maneno mengine mengi sana, lakini lengo ni kutaka ujue tu. Sasa hizi silabi, kumbuka kuna silabi tulizojifunza kwenye video sehemu ya kwanza, mfano da, mfano da. Tunaweza tukapata neno dafu. Tumeshajifunza da, de, do, du, si ndio? Dafu, eh? Dafu. Sasa tuje silabi nyingine. Silabi nyingine hapa ni silabi ga. Silabi ga, ge, gi, go, gu. Hizi Inaitwa silabi ga, ge, gi, go, gu. Kwa herufi hii ga, g imeungana na irabu a, e, i, o, u kupata ga, ge, gi, go, gu. Kwa hiyo popote utapokuwa umekutana na neno lenye miongoni mwa hizi silabi, ujue andika hivi. Mfano neno gogo, utasema hebu nipe gogo, hilo gogo. Gogo linaandikwaje? Hapa ndo tunaandika nini? Hivi tunasema nini? Gogo. Tunasema gogo. Tunasema gogo. Gogo. Tunaweza kupata neno lingine gia. Wale wanaoendesha magari, pikipiki, Gia. Gia. Napanga gia. Gia. Tunaweza tukapata neno lingine kama vile gugu. Watu wanaolima mashamba kuna magugu. Gugu ikiwa moja tunasema hili ni gugu. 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 Hasa hizi ndo silabi ga, ge, gi, go, gu pamoja na maneno ambayo yanaweza kaunda. Lakini kwa sababu tulishajifunza fa, fe, fi, fo, fu, tumejifunza na ga, ge, gi, go, gu, na tushajifunza ba, be, bi, bo, bu, tunaweza tukaunda neno lolote lile kwenye vile tulivyojifunza. Okay? Mfano fagia. Fagia. Sasa nafikiri fagia tuandikeje? Lazima tutapata silabi yetu hapa fa, alafu tunakuja na gi, alafu tunaongeza na irabu yetu nini? Irabu a, tunapata fagia. Fagia. Unaweza kupata neno fagio. Fagio. Okay? Hapo ndipo tunasema mchezo wa kuchanganya silabi kupata maneno. Kikubwa ukumbuke kwamba hii ni herufi, hii ni silabi fulani, silabi fulani, silabi fulani, silabi fulani, silabi fulani, unaandika maneno. Sawa? Tuje tuangalie silabi gani nyingine tujifunze. Silabi nyingine ya kujifunza hapa ni silabi ha. Silabi ha, he, hi, ho, hu. Silabi ha, he, hi, ho, hu. Sasa huu ni mchanganyo mwa hizi herufi H au herufi H na kuchanganya na irabu A, E, I, O, U, tunapata ha, he, hi, ho, hu. Mchezo ni ule, lengo la silabi hizi ni kupata maneno. Kwenye lugha yetu ya Kiswahili kuna maneno yenye miongoni mwa hizi silabi ha, he, hi, ho, hu. Mfano, unapotaka uandike neno hua, hua nadhani mnaelewa njiwa, si ndio? Hua, lazima utachukua ku hii hapa na irabu a, hua. Utapata nini? Utapata hu a. Tunaweza kupata neno lingine nini? Hehe. Wahehe wale kabila la Iringa bana. Wale ndugu zangu wanaopenda kula kamu hehe. Sawa, tunaweza tukapata neno hoho. Kiungo cha mboga. Watu wanapenda kupeka kwenye nyama. Hoho. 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 Kwa kuchukua hii ho. Sasa kwa sababu tumeshajifunza hizi silabi na maneno mengi ya Kiswahili yameundwa na mchanganyiko wa silabi mbalimbali. Mfano, kwenye ha, he, ki, ho, hu, kutokana na silabi tulizojifunza huku, tunaweza tukapata neno kama vile tuone. Natafutiza neno hapa. Fuga, yes, fuga. Fuga tayari kwenye gao, okay? Fu. Tunaweza furaha, lakini bado hatujafika kwenye ra, bado hatujafika huko. Unaweza kuchanganya maneno mengi na silabi nyingine kupata nini? Maneno.
hapa. Sawa? Basi hii ni video sehemu ya pili. Sawa, tutaendelea video sehemu ya tatu. Lengo uzifahamu silabi zote. Maneno yote yatakayokuwa yanaandikwa kwa silabi rahisi utakuwa unayaandika. Baada ya hapo, tutaingia kwenye silabi changamano. Hilo nikukumbushe, ili uweze kujua lugha ya Kiswahili yote lazima ujue na kwenye silabi changamano. Na ukumbuke UNICEF imeshatambulisha Kiswahili kuwa ni lugha rasmi kwenye mikutano yake. Asante sana, naitwa Mwalimu Paul Mgaya.